Wasanii wa Marekani hujipa majina ya kila aina kuonesha namna ambavyo wanajikweza na kuonyesha ubabe wao katika muziki. Mfano kama Eminem anajiita Rap God, yani ni mungu wa rap. Alafu Kanye West anajiita Jesus, yani Yesu katika muziki wa hip hop. Lakini sio kwa Alikiba. Alikiba ameamua kumsahihisha shabiki mmoja ambaye anaitwa Kiba Salu, ambaye aliamua kumuita Bongo Flava God. So huyu shabiki alipost katika moja ya picha za Alikiba katika Instagram na akawa amemuita jina hilo kwamba Mungu wa Bongo Flava, lakini Alikiba akaamua kumsahihisha, akamwambia Kiba Salu, naomba msiniite hivyo, siwezi kuwa hivyo, wala siwezi kukubali, imani yetu haituruhusu kujiita au kuitwa na mtu yoyote yule jina la Muumba. Hicho ndicho ambacho Alikiba aliamua kumsahihisha huyu shabiki na kuambia kwamba no, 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 niite majina yote, niite King, niite nani, lakini please usiniite jina la Muumba kwa sababu dini yangu hairuhusu, na ni kama vile ni ishara kwamba ukijiita hivyo kwamba hauna hofu ya Mungu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Alikiba ameamua kumsahihisha huyu shabiki. Kwa hiyo kama na wewe pia shabiki wake ulikuwa unafikiria kumpa hilo jina, tambua kwamba Ali hapendi kabisa kuitwa hivyo. Endelea kumuita King peke yake, lakini usimuite Mungu kwa sababu sio vizuri. Hayo waachie kina Eminem pamoja na kina Kanye West kwa sababu wao kwao ni kawaida. Subscribe kwenye channel hii ya SNS kupata habari nyingi zaidi.